Karibuni tena watazamaji, ili niendelee kuelimisha na kuwafahamisha vile hali ilivyo sasa hivi kule Ol KALOU. Na kama vile ambavyo nilikuwa nimewapromise hapo awali watazamaji wangu, ni kwamba sasa hivi nimewaletea habari za UDA, vile ambavyo hapo jana walikataliwa, viongozi wao wakafukuzwa, wakaimbiwa one term na mwishowe wakalazimika kuondoka kule maeneo ya Ol KALOU kwa sababu wananchi walionekana kutojali na kutoshughulika na zile by elections ama nomination za UDA ama viongozi wa UDA kule Ol KALOU, Nyandarua County. Kabla sijawafahamisha kwa kiundani watazamaji wangu vile hali ilivyo kule Ol KALOU, huku zoezi la DCP la nomination za wabunge zikiendelea, ningependa kuomba mlike hii video na pia mjiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe, muweze kushare na comment, and ndiposa hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Na watazamaji, hapo jana viongozi wa UDA walikumbana na mambo ya aibu kule Ol KALOU, na laiti watazamaji wangu wangelijua hawangedhubutu kwenda pale ground kwa sababu ground imewakataa, na ni vizuri wamwambie tu William Samoei Ruto ukweli vile hali ilivyo pale ground. Mambo ni one term pale, ni DCP ndio kusema, na chama kingine ambacho kinajaribu kuingia kung'ang'ania nafasi ya ubunge kwenye eneo bunge la Ol KALOU hakina nafasi, hakina bahati. Mbona UDA inaendelea kulazimisha? Hapo jana watazamaji wangu, katibu mkuu wa chama cha UDA pamoja na mwenyekiti wa UDA akiwemo pia Moses Kuria walikuwa wamejaribu kuelekea kule maeneo ya Ol KALOU. Usisahau pia kiongozi Dennis Itumbi alikuwa pale, ni mmoja ya viongozi ndani ya communication team ya UDA, na kwa hivyo walikuwa wamefika pale ili kushuhudia zoezi vile ambavyo linafanyika, lakini kwa mshangao wao walikumbana na changamoto watazamaji wangu, kwa sababu wale wananchi badala ya kuwapokea, badala ya kupokelewa vizuri pale Ol KALOU, walianza kufukuzwa, wakaambiwa Ruto must go, wakaimbiwa one term, wakakuwa heckled. Na hilo ni jambo la kuvunja moyo kwa sababu walikuwa wamekuja kufanya nominations na walikuja wakagundua kwamba low turnout ilikuwa pale, wananchi ni kama walikuwa wanaendelea tu na biashara zao kama kawaida, licha na kuwa walikuwa wanajua kuna nominations za UDA, lakini walikuwa wanaendelea tu na biashara zao kama kawaida. Na kama vile ambavyo nimewaelezea watazamaji wangu, kama sio kutumia njia nyingine tofauti kuwabembeleza hawa wananchi washiriki kwenye hizo by elections, hata hizi 3,000 ambazo huyu candidate wa UDA aliweza kujinyakulia hapo jana angeweza kuzipata, angepata hata 1,000, hata chini ya 1,000, kwa sababu huwezi kuniambia mtazamaji wangu kutoka saa 12 mpaka mwendo wa saa 11 hakukuwa na watu. Ni kamtu kamoja kanatokea, wawili wengine wanachungulia wanarudi. Sasa pale saa 11 ilipofika ndio walikuja kukuja na plan B, wakapanga plan B kina Itumbi na wenzake wakajua sasa hapa tusipotumia ujanja hatutashinda hiki kiti, hatutapata mshindi kwenye hizi by elections ama hizi nominations za UDA, na kama atapatikana, atapatikana na kura chache sana. Licha na juhudi zao zote waling'ang'ana, wakapambana, wakafikisha 3,000, lakini hizi 3,000 watazamaji wangu haziwezi zikatosha. Hapa nimewaelezea watazamaji wangu maeneo ya Ol KALOU ni 72,000 registered voters kwenye ili eneo bunge. Huwezi kuniambia kwamba ni hao tu 3,000 ndio walijitokeza jana. Kuna wengi ambao walikaa manyumbani na sababu yao kubwa ilikuwa ni kujitokeza kwenye huu mkutano wa leo wa DCP. Na kwa kweli watazamaji wangu wameamua kule Ol KALOU. Sasa hivi watazamaji wangu, unaweza kufikiria kwamba ni president yako huko ama ni Rigathi Gachagua ameingia, lakini hata bado hajaweza kufika hapa. Ni wananchi tu wamejipanga wenyewe, wameingia ground, hata wamejipanga. Unaweza fikiri kuna maandamano, lakini hakuna maandamano. Wao wanaelekea pale kwenye ile polling station washiriki kwenye ili zoezi kuhakikisha kwamba mambo yako sawa. Litakalobaki sasa ni kungojea ile siku ya kupiga kura ili kumchagua mbunge mwingine wa kule Ol KALOU. Nataka nikuonyeshe mtazamaji wangu ndio uweze kuamini ya kwamba UDA pale Mlima Kenya sasa hivi imeisha. UDA ile ambayo ilikuwa inasema pale mwaka wa 2022 sasa hivi haipo tena. Unaona viongozi wa UDA wakiingia pale ni mizozo hapa na pale, ni vuta ni kuvute, wanakuwa heckled, wanazomewa, wanaimbiwa one term. Viongozi ambao wanaonekana kusupport mambo ya UDA, hayo hayo ndio masaibu ambayo wamekuwa wakikumbana nayo pale ground. Sasa hapo jana waliweza kujishuhudia wenyewe kina Itumbi, kina wale Omar ambaye ni Secretary General wa UDA, pia vile vile Mbarire alikuwa pale, Na kwa hivyo ripoti wamrudishie William Samoei Ruto kwamba mambo pale maeneo ya Ol Kalou ni one term na DCP tayari imeshakita mizizi pale. Kuing'oa pale itakuwa ni vigumu, watazamaji wangu. Kabla sijawekea hii video kuonyesha vile ambavyo hawa viongozi walikumbana na changamoto, ningependa kuomba mjiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia muweze kulike, kushare na comment, and ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Stop someone who want to vote. It's something I started seeing in this constituency last evening. Some people spreading propaganda just to stop people from voting. And for me, it was a shock because I thought that those people are trying to stop people from voting. I thought that from their propaganda, they have the entire Ol Kalou. So I was not understanding why. Why would you stop people and it is your area? Why would you stop them? And for me, that was very, very, very sad. I did make a call to all the parties who we are competing with, the main parties. I have talked to Jubilee Party, SG Kioni, Chairman Kenta before. I have talked to Senator Methu personally, in the last 1-2 weeks, and told them that at the end of the day, we have got some 66 days to go, and Ol Kalou will progress, will go on, it will not go away with us. And I asked them that we have a peaceful campaign. And that is what the UDA party is committed to, that we have a peaceful campaign, and you can prove that by tomorrow. Tomorrow, I think Jubilee and DCP party, I think Jubilee is going to have nominations. I have heard that DCP will have some bucket, where you put your votes in the buckets tomorrow, ile uchaguzi ya ndoo, and it's their right. But what I want to promise them is that we as UDA party, we are not going to interfere with that process because everybody should have their right at the ballot. But more important, I am very much encouraged by the people of Ol Kalou for giving us an opportunity, everybody to give their message. And we as a party, we do have a message, the message of development. Some of the areas here, especially where we are, in the Rurii ward area, where a road that had been, an eyesore for the people, which was tendered this week, and people are resonating to development because people are not stupid. These people are very intelligent people. Yeah. No, people are giving us their needs. They are telling us, you are the government in power. Prove to us, let's have electricity, let us have water. So it's okay. All we want is to have a fair contest. I come with my water, my electricity, my roads, my university, which started yesterday, University of Nyandarua, for the first time, not since independence, since.
Na mtazamaji, hivyo ndivyo hali ilivyo pale ground, na William Samoei Ruto natumai lazima amekutana na hizi ripoti vile ambavyo mambo yalivyo kule Ol Kalou. Asidhani ya kwamba sasa hivi Mlima Kenya iko na yeye na wale viongozi wengine ambao hawamwambii ukweli. Hiki ndio kipindi cha kumwambia ukweli, kwa sababu hata yeye mwenyewe amekuwa akikumbana na masaibu kama haya wakati anaingia ground. Unapata ya kwamba anakuwa heckled, anazomewa, anaambiwa one term, anaambiwa Ruto must go, kwa sababu hawa watu wa Mlima Kenya, watazamaji wangu, hawaoni mambo ambayo walipromisiwa yakiwa yanatekelezwa. Yule William Samoei Ruto wa leo sio William Samoei Ruto wa 2022. Wanaona mtu mwingine tofauti, mtu ambaye amewasaliti, amewasahau, hajawatimizia ahadi zao, na mambo ambayo alikuwa amewapangia kuwafanyia bado yanajikokota kufanywa. Hata kama kuna yale ambayo yameanzishwa, hatusemi ya kwamba hakuna ambalo Rais William Samoei Ruto hajafanya. Kuna yale ambayo amefanya, lakini je, ameweza kufikia ile idadi ya mambo ambayo alikuwa amewapromise wananchi? Yengine yanaanza lakini yanakwama. Kama ni mradi ulikuwa umeanzishwa wa barabara, kama ni mradi wa ujenzi wa shule, hospitali, unapata ya kwamba ulianza, unafika mahali alafu unakwama, hakuna mtu akufuatilia, hiyo imeisha hivyo. Sasa huwezi sema hiyo ni maendeleo, watazamaji wangu, hiyo tu ni promise ambayo ilikuwa imeanzishwa ili kuwafunga wananchi macho. Na kule Mlima Kenya, watazamaji wangu, kama kuna eneo ambalo linakuanga makini na vile ambavyo wanafanya uchaguzi wao ni kule Mlima Kenya. Na sasa wanajutia maamuzi ambayo waliyafanya pale mwaka wa 2022 kumchagua William Samoei Ruto. Waliona kwamba huyu ni malaika, Huyu ndio atakuja kutuokoa kwa sababu ananyanyaswa na former president Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Leo hii ndio amekuja kujionea yale matamshi ya former president Mheshimiwa Uhuru Kenyatta akiwaonya kuhusiana na uamuzi wao kutaka kumchagua huyu William Samoei Ruto. Sasa wamejionea wenyewe na wasijaribu kurudia hayo makosa pale mwaka wa 20. Ndio unaona William Samoei Ruto pale 2027 kukubalika Mlima Kenya, sijui ni mbinu gani ataitumia. Wewe mtazamaji wangu, hebu niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment section kuhusiana na vile ambavyo William Samoei Ruto atatumia mbinu gani kupenya na kuingia tena Mlima Kenya, ukiangalia kwamba kila uchao UDA inazidi kudidimia. Kuna vyama vingine kama DCP ambavyo vimechukua ground sasa hivi na kuving'oa pale, kutoa DCP kwenye mioyo ya watu, watazamaji wangu, ni jambo ambalo litakuwa ni vigumu. Nitakuwa narejea hivi punde watazamaji, na habari zaidi kuelezea vile hali ilivyo kule Ol KALOU, ambapo bado maelfu ya wananchi wanazidi kuingia kwenye kile kituo ili waendelee kushiriki kwenye ili zoezi la kutafuta kiongozi tu mmoja ambaye atakuwa anaingia kwenye kinyang'anyiro kumenyana na yule mwingine kutoka kwenye upande wa UDA. Kabla sijatapisha mtazamaji wangu, ningependa kuomba tena amjunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia muweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na habari zaidi za kuwafahamu.